Kwa jina naitwa ndugu Bilali Abrahamani Yusufu, diwani wa kata ya Mtinko, halmashauri ya wilaya Singida, mkoa wa Singida. Niko kwenye ofisi hii ya kata ambayo tunafanya kazi za maendeleo, na maendeleo yanahitaji tushirikiane na wadau mbalimbali tuhakikishe mambo yanaenda. Na tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anaendelea kuifanya na wasaidizi wake wa bunge, na sasa hivi wameshamaliza bajeti. Lakini mama la kwanza amefanya mambo makubwa kwenye bajeti, kwenye maboma tu tunampongeza sana. Lakini ya maboma tumeona kwenye kata yetu tuweze kufanikiwa tuzipate hizo hela vizuri sana. Tulikaa na ODC ya kata ya Mtinko ambayo ni kikao cha maendeleo ya kata, kikao cha juu kabisa kwenye kata yetu ya Mtinko. Tumekubaliana tuanzishe maboma mapya, na kwa sababu mwaka unaokuja tutakuwa na wanafunzi wengi hasa wa sekondari. Kwa hiyo tumekubaliana na ODC tuanze michango ya hiari. Tumeanzia kwenye vitongoji, wanatuchangia saruji, kila kitongoji saruji 10. Tumetoka hapo kila kijiji naye ni saruji 10 tu kwa wadau walioko kijijini pale. Tumetoka hapo ngazi ya kata saruji 50. Tumetoka hapo tukasema tunaye wadau mbalimbali, misikiti, makanisa ambayo tunasali nao pamoja, ni wadau wa maendeleo wale, naye watuchangie saruji mifuko mitano mitano kwenye kata hii. Tuna mashirika mbalimbali ambayo tunafanya nao kazi kama World Vision, hospitali yetu hapa ya Mtinko, na watuchangie kidogo kidogo mifuko mitano mitano. Na mpaka sasa tumeanzisha michango hiyo, lakini tuliomba wadau wengine wanaoishi nje ya kata ya Mtinko, vijana wetu, naye watuchangie kadiri watakavyoweza, watakavyojisikia. Na mpaka sasa wameanza kutuchangia, na kama unavyoiona ni misikiti imechanga na makanisa imechanga na vitongoji vimechanga, na mbunge naye tulimuomba wa jimbo na ameshakubali ombi letu, atatuchangia mifuko 100. Na mbunge viti maalumu Aisha Matembe na Martha Gwau wote wawili tuliwaomba mifuko 50 50, naye ombi letu wameshalikubali, wamelipokea. Kwa hiyo tunategemea kukusanya saruji zaidi ya mifuko 700 mpaka 800 ya saruji kwa mahesabu yetu. Na tukishaikusanya hiyo mifuko michango ya hiari, tunaitisha kikao ama mkutano wa mwisho kabisa kuja kuigawa hiyo mifuko ya saruji. Tutawalika viongozi wetu kutoka halmashauri, tutaalika viongozi wetu kutoka mkoani, ikiwezekana viongozi wa taifa waje watutembelee, waje waigawe hiyo saruji kwenye maeneo ambayo itaenda. Tunahitaji kukarabati shule za misingi Malolo pale, tujenge hata madarasa mawili mapya kabisa. Tuende mbale Mtinko shule ya msingi tujenge madarasa mapya. Tuende shule ya sekondari Mtinko kwa sababu tutapokea wanafunzi, tujenge madarasa mawili. Tukitoka hapo tukarabati shule zingine za Menye, shule ya msingi ni shule kongwe, shule ya msingi Mpambaa na shule nyingine Kafanabo kule, naye tupeleke saruji waendelee kujenga, ni mpya hiyo shule ya msingi Muungano naye wakarabati, na vijiji vingine ambao havina zahanati, kwa saruji hii tutawapa na wenyewe wakaanzishe ujenzi wa zahanati. Kijiji ambacho hakina Menyenye na Nduwila, tunategemea tukiwapa hii saruji nayo wataanzisha kujenga zahanati. Kwa hiyo tumeona tuungane na bajeti ya Mama Samia na bunge letu tukufu walioipitisha juzi, ili tuhakikishe sasa tunaenda na wakati, sio kama hela zinaletwa alafu hatujaanzisha mradi wowote. Kwa hiyo tumekubaliana na wananchi wetu tunaenda vizuri, na mpaka sasa tumekusanya mifuko ambayo ipo hapo ambayo umeiona ni 162. Kwa hiyo mwisho huu wa mwezi tutakuwa tumeshakamilisha hilo zoezi la ukusanyaji wa mifuko. Basi tuitishe mkutano wa hadhara. Yaani sisi Mtinko tumejengea tabia kugawa vitu hadharani, wananchi wenyewe waone kinachoendelea. Tuseme waliotuchangia, taasisi za kidini kama misikiti iko 5, iko 10, hii hapa. Kanisa ziko 7, hii hapa. Na bahati nzuri tumewashirikisha na waganga wa asili wanaofanya kazi ya tiba asili hapa Mtinko, na wenyewe wametuchangia jana, wameleta mifuko yao 10. Kwa hiyo na taasisi zingine, misikiti, kanisa zinaendelea kuleta Wanatiririka kweli kweli, wametunga mkono kweli kweli. Kwa hiyo michango hii ni ya hiari, tunashirikisha na wadau walioko ndani ya kata, nje ya kata. Kwa hiyo kwa ujumla tunahitaji tufanye kazi inayoonekana kwa macho ya watu. Tunahitaji tumuunge sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayopambana. Tushirikiane vizuri ili inapofika 25 tumetengeneza vitu vizuri, ilani ya Chama cha Mapinduzi itakuwa imetekelezwa vizuri vya kutosha. Mwisho wa saa chama chetu kiendelee kung'ara, na mwisho wa saa tuendelee kukijengea chama chetu heshima. Sio chama ambacho tunasema tunachukua ushindi hivi hivi, hapana, tunatekeleza kwa asilimia kubwa na tunatekeleza asilimia zaidi ya asilimia 100. Tunahitaji wananchi waone kinachofanyika na nchi ione kinachofanyika. Kwa hiyo mpaka sasa niendelee kutoa wito kwa taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali ambao bado hawajatoa, walioko nje na ndani, waendelee kutuunga mkono, watuletee saruji. Hii ni michango ya hiari, maombi ya hiari, lakini yataleta faida kubwa na wananchi wamepokea kule, wanatuchangia kadiri tunavyoendelea kukusanya hii michango, kwa sababu tunafanya kitu ambacho ni cha wazi kabisa na watu wanaona wenyewe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwashukuru wote wale waliotoa michango yao mpaka sasa ya saruji, maana sisi kikubwa tunapokea saruji. Wengine walikuwa wanatumia hela, tukamwambia hapana, leteni saruji. Kwa hiyo nawashukuru sana sana kanisa, misikiti iliyotoa na wadau mbalimbali walioko nje ya Mtinko na walioko ndani ya Mtinko ambao wameshatoa. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki pale walipopungukiwa. Lakini na wale ambao bado hawajatoa na tulishaongea nao wameshakubali maombi yetu, basi waendelee kutunga mkono. Na wale ambao wakisikia hii habari, ambao wanaona kweli Mtinko tumedhamiria kufanya vitu vya kuonekana, basi watuunge mkono, tuendelee kufanya nao kazi, wasiendelee kupiga kelele, kelele wazipige kwenye kuhakikisha tunatekeleza haya majukumu. Kwa hiyo nawashukuru sana, waendelee kutoa.